Mambo vipi wapenzi wasikilizaji wa Van TV East Africa. Tuzo za MTV EMA, MTV Europe Award 2024 zinatarajiwa kufanyika Novemba tarehe 10, 2024 huu mwaka na huko mjini Manchester nchini Uingereza. Kitu ambacho ni kizuri sana na ni kikubwa kinafurahisha zaidi ni ya kwamba msanii kutoka hapa kwetu East Africa, Diamond Platnumz, ni mmoja ya wasanii watakaowania tuzo hizo. Na hii ni mara yake nafikiri ya tano ama mara ya sita kutajwa kuwania tuzo hizo. Ashashinda tuzo hizo mara tatu. Alishinda tuzo hizi 2015 The Best African Act, Best Award Worldwide Act na India pia, wakati alikuwa akishindanishwa na mwanamuziki tena mcheza filamu wa India Priyanka. Wengi tumemzoea kumuona kwa movies. Yes. 2021 Diamond alishinda tena tuzo hizo. Mwaka jana pia 2023 akaweza kuondoka na tuzo hiyo, The Best African Act. Na kulikuwa na vigogo wengi wengi sana wale kimziki ni wanoma sana kama kina Burna Boy, Wizkid alikuwa hapo pia, Asake alikuwa, lakini akaweza kunyakua tuzo hiyo. Hapo ilikuwa ni mwaka jana. Lakini sasa huu mwaka ameshindanishwa na wale vigogo kwa mziki huu wa Afrika. Mtu kama Asake ako hapo, mtu kama Ayra Starr yuko hapo, mtu kama DBN Gogo yuko hapo, mtu kama Tyla ni moto wa kuotea mbali kutoka South Africa yuko hapo. Kuna Titan na Yuppe, hawa wote wanawania kipengele hicho Diamond ambacho anawania pia. Ila jambo njema sana na linalofurahisha zaidi ni ya kwamba tu Diamond ametajwa kuwania tuzo hizo, na hata asiposhinda tuzo hiyo, kutajwa tu ni kitu ambacho ni kikubwa sana tena sana. Upande wa tuzo kubwa kubwa, Diamond anajitahidi kabisa, huwa mara mingi ako hapo. Ametajwa mara mingi kuwania tuzo hizi karibu mara sita mfululizo, kitu ambacho kinaonyesha tu ya kwamba Diamond sio mchezo. Inaonyesha tu direct ya kwamba Diamond ni msanii mkubwa tena sana. Yes, kwenye hizi tuzo huwa kunashindana wasanii mbalimbali. Huwa wanashindanishwa wasanii mbalimbali kama msanii Burna Boy ashawaibeba tuzo hiyo 2019 na 2022 alishinda pia tuzo hizo Burna Boy. Tuzo hizi Diamond amebeba mara tatu. Pia Wizkid, yes, Wizkid alibeba tuzo hiyo 2006 na 2021. Ya Wizkid ndio alibeba tuzo hii. Pia alishinda tuzo hii za Best Act Africa, na kuna msanii mwingine hapa Davido alibeba tuzo hiyo 2019. Ya Davido naye aliweza kunyakua tuzo hiyo ya Best African Act. Pia kuna Master KG. Yeah, Master KG pia aliwahi shinda tuzo hii. Master KG ni msanii kutoka huko South Africa. Aliwahi shinda tuzo hii na akaondoka na tuzo hiyo. Na kuna Tiwa Savage kutoka Nigeria. Hiyo unajua Nigeria mara mingi ndio huwa wanatajwa kwenye tuzo kama hizi. Tiwa Savage alibeba mwaka wa 2018. Ya, na wengi tu washabeba. Sauti Sol kutoka Kenya washabeba tuzo hizi, ilikuwa 2014 waliweza kushinda tuzo hizi Sauti Sol. Yes. Bado kuvote imeanza. Ukipitia pale website ya MTVM utaona pale kuna picha na Diamond, picha yake ni ya 4.
Watu wameanza kuvote, kwa hiyo kabisa tujitahidi tumvotie. Yes, tuvote Diamond. Sana msanii wetu kutoka hapa East Africa na tunaona anazidi kutuwakilisha vizuri hapa East Africa. Kwa hiyo anza kuvote. Huu ni muda wenu. Unaweza pitia pia kwa page ya MTVM kwa ajili ya kuvote the best Africa Act. Yeah. Picha ya Diamond ni namba 4. Yes. Hapo unaweza kushinda hivi tukimvotia tena vizuri. Tukivoti tena vizuri Diamond akishinda tuzo hii tena itakuwa ni mara ya 4 amebeba tuzo hii. Yes. MTV wanatangaza mashindano mingi kama tunavyojua hivi. Zile Afrika huwa tunacheki sana sana kama Best Afrobeat. Mashindano mengine magumu ni ya wana hip hop. Yes. Wana mifuko pia wako hapo. Kuna Centroc, kuna Eminem, kuna Kendrick Lamar, kuna Nicki Minaj. Hapo sasa ni upande wa hip hop, wale wenye mifuko. Kuna Megan Thee Stallion, kuna Travis Scott, lakini naona wengi watavote Kendrick Lamar ama Eminem. Lakini Kendrick ametoa ngoma nyingine ambayo imekuwa kali sana, Not Like Us, akimdiss Drake. Ndio naona kabisa Kendrick anaweza kapenya. Ila sasa sana sana turudi kwenye upande wa mtu wetu hapa East Africa, Diamond Platnumz. Tuzidi kuvote pale tuone kwamba Diamond anaweza kabeba tuzo hiyo. Ila sana sana tuongelelee sana sana kwetu. Diamond anashindanishwa na wasanii wengine kama Asake kutoka Nigeria, Ayra Starr kutoka Nigeria, DBN Gogo, Diamond Platnumz kutoka East Africa, Titan Myope kutoka South Africa, Tyla kutoka South Africa. Yes, vipi mtazamo wako kuhusu mashindano haya? Yes, tuachie maoni yako hapo chini kwa comment na tukumbuke kumchagua Diamond Platnumz kutoka hapa kwetu East Africa. Yes, bye bye till next time. It's your boy Van TV East Africa. Tuzidi ku like, subscribe, share, comment. Bye bye till next time. Yes, hapo mimi mwenyewe naonyesha namna ambavyo nimeshaweza kuchagua kwenye mashindano haya. Nimeshamchagua Diamond Platnumz. Yes, pia wewe muda ni wako, take your time. Tuzidi kumsupport msanii wetu kwa sababu anatuwakilisha vema tena vizuri sana kimataifa. Yes, kwa hiyo take your time pia tumchague tu Diamond, tuzo hiyo iweze kukuja hapa kwetu nyumbani East Africa. Yes, bye bye.